Nikaribishe diwani wa Machinjioni, lakini pia ni mwenyekiti wa mipango miji Kitongoni, Kitongoni. Ni mwenyekiti pia wa mipango miji, ndugu yangu Himidi Omari Himidi Mkunda. Tafadhali sana. Huyu ni mtoto wa shekhe huyu. Karibu sana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibana maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kiongozi wa umma huu Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema MC, nimesimama kusalimia na si mwongeaji. Kwa hiyo ningependa nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Kadhi Sheikh Idris bin Sheikh Abdul Muhsin Kitumba na waandaaji wote wa shughuli hii. Kwa kweli shughuli ni nzuri sana kiasi kwamba tunatamani kila maulidi ya Mtume katika mji wetu ifanane na hali hii. Kwa wale walioandaa maulidi hii, kwanza niwapongeze sana. Takbiri,
Allah
takbiri! Jamani, mmefunika, hongera sana. Kadhi, hongera kakaangu, maana ni shekhe wangu na ni kakaangu pia. Pia ningependa nifikishe salamu za diwani mwenzangu kwa Kadhi na waumini wa Madrasa Tahdhib. Diwani mwenzangu Mheshimiwa Abdalla Kiembe amepata msiba wa mtoto wa kaka yake. Kwa aliniomba atakapofika kwenye hadhara hii nifikishe salamu zake kwa Kadhi, kwa sababu ni miongoni mwa vijana wake, na nadhani huyu aliyefariki Kadhi ni miongoni mwa wanafunzi wako. Kwa hiyo ameomba udhuru kwa dharura hiyo, ameenda msibani. Lakini kwa kumalizia, ningependa niseme Sheikh Njelekela hapa kamwombea dua mama yetu na rais wetu. Sisi kama wakazi wa Kigoma, ndugu zangu, ni lazima tuzidi kumwombea dua sana huyu mama, kwa sababu katika kipindi chake ni rais ambaye anatutazama kwa jicho la pekee watu wa Kigoma. Takbiri!
Allah
Ningependa niseme hivyo kwa sababu leo tulikuwa na kikao, naomba niwape taarifa hii kwa sababu hii ni nafasi ambayo naweza nikafikisha taarifa hii kwenu wakazi wa manispaa ya Kigoma. Mama Samia akatuletea bilioni 1 milioni 146 kwa ajili ya kujenga madarasa ya watoto wetu wanaoanza form 1 2022-2023. Salu ala nabii.
Allahumma.
Kwa hiyo katika mwaka huu unaoenda kuanza tutapata madarasa 57 katika manispaa yetu. Hili ni jambo kubwa sana. Kama mnakumbuka, mwaka huu pia alituletea tena milioni 900 kama na 60. Asante mbunge, tukapata madarasa 48. Ni kwa nini nimesema hapa ni hadhara ya Mtume. Mtume akasema tuitafute elimu hata kwa kwenda Uchina, si ndio jamani?
Naam.
Kwa hiyo huyu mama kwa jicho analotutazama sote wakazi wa Kigoma tunaona mambo yanavyokwenda. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mungu, kazi anayofanya ni kubwa, ina mitihani mingi, na sisi kama Waislamu kiimani yetu lazima tumwombee dua. Kwa hiyo niwashukuru kwa dua aliyofanya hapa Sheikh, kamwombea rais wetu. Kwa hayo machache, nisiyo muongeaji sana kama alivyosema Dr. Sovu, asije tena akanipiga msamiati mwingine. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante ndugu yangu Mheshimiwa mwenyekiti wa mpango miji. Tangazo: mnaalikwa au mnaarifiwa siku ya Jumamosi saa 3 usiku katika viwanja vya Maulidi Mu'min wa Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Idi Hassan Kiburu. Kama jinsi mlivyohudhuria kwa wingi hapa, basi pia sote tushirikiane siku ya Jumamosi kuchanganyika na wenzetu ili twende tu madihi Mtume katika viwanja vile kama kawaida. Ninaamini inshallah wote mliohudhuria hapa mtakuwepo kule. Huko kwa kina mama kidogo kuna viashiria vya fujo. Ni vizuri hata nyinyi wagawaji mgawe kwa ustaarabu, kelele ndio hatuhitaji katika hadhara hii. Baada Ya wageni hawa waliongea, sasa ni atiri ya kwanza itakayosomwa na Al-Ustadh Idi Kitara. Ustadh Idi Kitara, karibu kwa atiri ya kwanza kutoka Kahama, Madrasati Falahi. Msomaji wa atiri ya pili ajiandae, Ustadhi Rashid Ramadhani.